Mama, kwa niaba ya jamii, kuna swali umelizungumza kidogo, naona lanigusa katika hii jamii, kwa sababu niko kwenye mzunguruko sana, huwa nazunguruka zunguruka kuhusu hili suala la watoto kubandikizwa mimba au kubakwa. Nakubaliana na wewe kiongozi wangu kwamba watoto kweli wabakwa, ela hawasikii ela hawajali, lakini katika njia zangu nipitazo nakubali kweli watoto wabakwa, lakini katika kubakwa kwao hawa watoto wetu wa kike wajitongozesha wenyi wao, na unapowasemezesha hawakuelewi. Nyamazani jamani kidogo. Sasa kwa kwamba tukiwagusia tu viongozi wa sheria, tukiwakuta watoto huwa twasema nao kisiasa ili kuelimisha waelewe kwamba kuna nini. Vijana kweli wajaa suku, lakini mimi hapo ninapofahamu na mpaka ninapofikia hapa ilikuwa na mimi mdogo, lakini mwanamume akini ilikuwa si rahisi kumwangalia. Lakini saa hizi kwa kwamba wazazi sie wenyewe tuliko tuna hofu, si wa kiume si wa kike. Na mtoto wangu wa kiume mwanamke akishajua kwamba ampenda, basi sina jinsi, mwanangu atapelekwa ndani aiteze miaka 30. Kwa sababu hii ifuatayo, yule mwanamke pengine nishamkutia kwamba aja mwangu, sasa mfuatilie mtoto wangu. Mtoto wangu nishakaa naye kitako, nishasema naye, pengine kashanisikia. Lakini yule mwanamke ambaye kuwa kashajua kwamba yule nampenda, pengine una rangi zake vifukoni bila kuelewa yule mama mtu mule mwangu. Au si hivyo, yule mtoto wa kike akana mama yake mule asubiri usiku shangia, mama kashalala ufungua mlango, washadiana tayari enda mwito yule mtoto wa kiume aingia. Sasa hili swala hili mheshimiwa, hitaka ulipeleke mpaka kwa rais, kwa sababu watoto wa kike wamepata uhuru huu ufuatao, kuambiwa kuna haki za binadamu. Sasa mwanamke kwa kwamba kuna haki za binadamu twapewa kipaumbele. Sasa watoto wetu wampata mada ya kuwa mtu akipigwa bakora mbabaye ampeleka kituo cha polisi, na anapompeleka kituo cha polisi moja kwa moja achukuliwa haki ya baba mtu, itakuwa ile kesi sio kweli. Kwa hivyo tunataka atusaidie Mheshimiwa Rais kwa tendo hili la udhalilishaji wa kike na kiume, wapate hukumu wote wawili, asiwe upande mmoja. Na watoto wa kike ndipo watakapojipanga na wao wakajua kwamba hili suala ni letu, ni baya sote, kwa sababu na wao tunahitaji wawe mama wazuri kwa watoto wao, na ndipo wababa watakapotusaidia, sio wamama, kulea wale watoto, kwa sababu saa hizi hivi nikwambiavyo tuna hofu, kwa sababu mtoto anapokukosea sisi mtu kumpiga bakora. Nikimpiga bakora achukua hatua mpaka polisi enda nishtaki kwamba mama kanipiga, na sheria za haki binadamu zanichukua. Kwa sababu nini mtoto umpige? Kumbe ni kosa. Kwa hiyo twaomba mheshimiwa, kwa kuwa upo karibu yetu wilaya yetu, utusaidie kwa swala hili la watoto wa kike na wa kiume, ili utupe njia tufanye fanyeje ili tupate tulea watoto, tupate na sie tutapiga na bakora, tusije piga bakora baada ya kuwa twalea tukakitukia sote tukule kituoni.